Haya, abandu be Matungu, mulembe. Muli abalamu ta? Basi, kwanza nataka nishukuru Mungu sana kwa kutuleta hapa siku ya leo na kwa yale ambayo amefanya, na pia kushukuru wenye kijiji hapa wote, marafiki na majirani wa Nuru Okanga. Nataka niseme asanti sana. You are amazing people. Because I remember wakati nilikuja hapa, tulikuja tukaanza kuboma hii nyumba, watu chenye walinifanyia kule nyumbani, wale watu wa Kisumu Ndogo, watu wa Mumias East constituency, ndio kitu exactly mlifanyia Nuru Okanga hapa. Na mkakuja tukakanyaga udongo, hiyo kitu ilitrend Kenya mzima. Haki ya Mungu nasema nyinyi mbarikiwe sana. Na mimi nataka niseme, wakati mnaporudi manyumbani kwenu, Mungu akaweze kuwaongezea, Mungu akaweze kuwatunukia. You may never lack in your life because of the good heart na yuko yenye mlionyesha hapa. Wanasema jirani huletwa na Mungu na marafiki mtu utafu. Sasa hiyo ndio sababu mlikuja huyu Nuru Okanga, Mungu alikuwa na sababu yenu. Na mimi wakati mimi nilianza hii safari ya kusimama kura ya ubunge, ilianza kama mchezo, watu wakaita huyu mtu mwendawazimu. Yaani babola omundu uno, auma omwana, auma omukhasi, auma inzu, auma shosi. Yaani sana, awino mundu mwene uno. Na khana sana, khana sana sakhola keke. Kho, that's why mimi nataka niseme ya kwamba huyu Nuru Okanga amekuwa kule Nairobi, lakini anapenda watu wa saa hii ward ambayo inajulikana Kenya mzima inaitwa Kholera Ward. Nuru Okanga niye basa khu mtandao. Nabola, elangwa Nuru Okanga, Kakamega County, Matungu constituency, Kholera Ward. Ana mamu. So, this guy anaenda kufanya hii mji ijulikane. Anaenda kumarket Kholera Ward, imeshajulikana Kenya mzima kabisa. Na hiyo ni ishara tosha ya kwamba mshike mkono. Mimi nataka niwaambie, wakati huyu Nuru Okanga atakuwa MCA wa hapa, ama atakuwa MCA hapa, nyinyi watu majirani hapa, mtoto wako hatakuwa amekosekana kwenda kwa hospitali, alafu yeye akuwe na pesa akatae kumsaidia. Mimi ninasema watu wangu wa Kisumu Ndogo, abandu banje, bala basaba abandu bali bandeka mu bwa magana. Isana khandu bekhonya bulayi bwa magana. Kho, shebolanga, mutirire Nuru Okanga ori mumusaire tsikhabi, si ndio? Na inaanzia hapa, ndio mnaona hata Mheshimiwa Eugene Wamalwa alikuwa amekuja hapa, lakini ndege imetuacha, yangu ikatoka na yake ilikuwa imetangulia, so he was to be here, kwa sababu Nuru Okanga is now a national leader ambaye anaheshimika, na hata kwa mtandao video moja inapata viewership ya 500,000 people, which is not easy. Na mimi hata hapa nimekuja hapa si ati kwa sababu mbunge wenu wa hapa ni rafiki yangu mkubwa sana, and I think he's one of my best friends I have in the parliament. Anaitwa Mheshimiwa Oscar Nabulindo. Mimi nataka niwaambie, sisi tutazidi kufanya naye kazi, tutafanya naye kazi. Ako na mpango mingi kama ya stima na mambo mengi sana anataka kuwafanyia. Mshikilie mkono, na pia huyu kijana wetu huyu, lano kwenye kumkazi lyangu, ndenye uye Nairobi yo ndenye witso menya abundu ano, urira kwenye bola. Sasa Nuru Okanga atakuwa anakuja hapa kila wakati, na mshikilie mkono, si ndio? Mambo yetu ambayo tuko hapa, tuko na challenge kubwa sana. Nyinyi wenyewe mnajua ya kwamba mambo yetu ya Mumias hapo, Mumias Sugar, wakati imekuwa imerudi, maisha yetu imekuwa mazuri sana. Lakini katika hii maneno hapa, tuko na wanasiasa ambao wanatupiga vita. Juzi tumekuwa pale kwa president, alikuwa ameita pale mkutano pale Kakamega. Wakati mimi nafikiria kumbe huyo mtu anaitwa Malala ameenda ameongea na ule MC ya kwamba Peter Salasya asiongee, kwa sababu anajua wakati nakuja kuongea, nitaongea mambo ya Mumias. Na yeye ndio mtu ambaye anapeleka fitina kwa president ili ya kwamba hii watoe huyu investor, walete investor mwingine. Sasa mtu kama huyo tulimwangusha ugavana. Tena bado saa hii sasa vijana walikuwa wamepata kazi, watu wanalima miwa, yeye hana huruma yoyote. Mimi kuanzia next week napeleka kesi kotini, na hiyo kesi nataka kusema ya kwamba Mumias, hata tukiwa na kesi 600, isiwahi simamishwa ili operations ziendelee, hizo kesi zikiendelea kufanyika.
Na wasiponifanyia hivyo, nitatoa nguo na nitatembea uchi katika hiyo ward. Haki ya Mungu. Esie ndakha biomwa makana na tena ya kwa biomwa lake. So, kwa sababu hatutakubali mtu acheze na uchumi wetu. Unajua pia mimi nataka niambie, watu wengi wanafikiria nataka gavana. Mimi hata saa hii kazi ambayo nafanya najulikana Kenya mzima, najulikana katika hii Kakamega County yote. Lakini hiyo siku nataka tuambie hata gavana wa hapa, Gavana Fernandes, a make sure atuite mkutano na viongozi na tuende tutafute president, tumuulize maswali. Mbona hii kampuni hii huwezi kuongelea? Huwezi ita wakina Kimeto ambao wanatusumbua sisi, na hii only over only 80 million ambayo Peter Salasya naweza naenda nichukue mkopo na nilipe huyo mama, aachane na Mumias, watu wetu wafanye kazi, si ndio? Na asipofanya hivyo, na nataka kupatia gavana 2 weeks ultimatum, kuitisha wabunge, aitishe president. Asipofanya hivyo, nitadeclare kusimama gavana 2027. Na akakhola vilema gavana. Hey, khulwokhubera lazima tunataka tuone maisha ya watu wetu iko sawa, na hii kiwanda ndio imeshikilia maisha ya watu wetu hapa. And that's why hatutakubali wale mine traders, wale foreigners ambao hata si mtu wa Mumias, si mtu wa hapa, hata si mkulimaji, ati anataka kuambia maneno ya Mumias. Leo maneno riswa, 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 riswa. Kando na hiyo, sisi tunataka kuendelea kutembea pamoja. Mliona juzi tumekuwa na mambo ya sugar bill ambayo ya mambo ya finance bill ambayo ilikuwa pale. Na sisi tunataka maisha yetu, kwa sababu serikali ya UDA ama Kenya Kwanza walikuwa wanatuambia wanataka hustler, hustler mtu wa chini. So wewe ukijiuliza, hustler mtu wa chini, wakiongeza mafuta, hiyo atakuwa anasaidia hustler ama atakuwa ananyanyasa hustler? Si wataongeza kila kitu, na vijana hawana kazi, wanatuletea kwamba wanataka kuleta sijui mambo ya housing, sijui wanataka kutuletea housing, sijui wanataka kuleta nini. Hii maneno yote na wanasema uchumi ni mbaya. So mimi nilikataa hiyo kitu, nikakataa, nikakataa. Sindakana, ndakhupa no, ndakhupa no. Babola, sindakhupa no, ndakhupa no, wakati yeta, ndakhupa no. Muulire. So, hiyo tulimaliza hivyo, tukapiga. Sasa sisi tumewaachia. Na wasifikirie miaka 5 ni miaka 100. Miaka 5 ni kesho tu. Tutauliza, watakuja hapa, naambia mlitukabia, mkatuambia ati hustler, hustler. Sasa hivi wanataka kutuharibu na inflation ambayo imekuja hii. So, hiyo tumemaliza. Jana tumekuwa tukishughulikia mambo ya sugar bill kwa sababu niko katika committee ya agriculture. Sasa tunataka tuangalie hii kiwanda cha miwa kimeharibika sana. Na mimi Western Kenya mzima, mimi ndio niko katika ile kamati ya mambo ya kushughulikia wakulima. Sasa tumetembea katika all sugar factories. Tumekuwa Chemelil, tumekuwa Miwani, Sony, tumekuwa kule Hamisi, kule Kwale, tumekuwa kule Awendo, kule Migori, tumekuwa Trans Nzoia, tumekuwa ile Busia, zote zote tukichukua maoni. Sasa tunataka tutengeneze sheria ambazo zitasaidia. Jana tumetoka mkutano karibu saa 6 usiku. So tunataka khali maula amukhupa tsikura cha directors wa farmers, si ndio? So tunataka turudishe hiyo ili ya kwamba wale watu ambao wanawatetea wakuwe watu ambao wameelect directors. Alafu tukuwe na kitu inaitwa sugar levy. Sukari yoyote ambayo inatoka nje lazima ikuwe na ushuru. Hiyo ushuru itakuwa inakuja kusaidia wakulima kupata mbegu na kupata mbolea. Wakuwe kama wale wa tea na wale wengine wa mahindi. So hiyo ndio maneno tunashughulikia katika hiyo kamati yetu. Next week tutakuwa tunapatiana hiyo bill katika bunge, alafu tulete reforms ambazo zitaleta khusoma nende shindu shiokhurera syndicates tsimbiakha na makhuwa nake nake nako. Bana befe khola ikasi ebanyi nomba shekhola ikasi tawe? Ebabolera makhuwa malayi. Abandu batuko benda bacha mubulimi bwa makana. Si ndio? So tutazidi kufanya pamoja kazi, mshikilie kijana wenu hapa vizuri. Si ndio sawa? Mmukhonye. Niyetsa, olamusaba eshindu tawe, Okanga unauma eshindu tawe. Lakini ali nende igrace, ali nende shipawa shiliya shokhusunga ita, kho mutile omukhono, Atsa khubakhonya mutsuli, si ndio? Nendolebetsakho bulayi, nditsakho eno nende bulayi nebasebirakho ne biabo. Mwamanya khusebula. Muwulire? Lano ekora nyanga ino, manya ndasi. Ita. So, tutajaribu kabisa. Tunataka tuambie wale ambao pia wako karibu na gavana, tunataka hii area ipate stima. Kuna stima kwa sababu sasa stima is a devolved function. So tunataka atusaidie kuleta ile maneno inaitwa transformers. Nikikaa hapa, sioni hapa stima, musala kata sikumurakhano kwi stima ta. Kuli khumwana area, si ndio? Haya, so tutajaribu kuongea na yeye. Hiyo ndio maneno ambayo tutakuwa tunaambia gavana asikize, atusaidie kuleta pia, na mheshimiwa pia tutamwambia, so that mambo yetu ikuwe mzuri. Okanga ibabolera shina khandi shindu shekongere babolera khubane. Lano shembere mbolanga ita. Ndabore mbu Okanga uno yachama nende basiani bomukari munendi sana. Yaberenjere mbu yeme ikura eri ya nini, engekele balanga ni Kayole mba Dandora, balanga Kayole, mbakora babiri. Tawe, uri wote, khale khulaba bandu boberwe njeri bakhuchamira ano. Sindio bamama? Mutire, bamama muwuliranga babora. Muchama Okanga uno nesi babora, khangwa muchama. Omuparisa, oberekho shosho sikweli, nobolanga. Sibakhuchama. Nobalola nobasesia, ayo Okanga khano uli mulayi, bamama bakhuchama ebulekelo. Olile Okanga. Bamama banje. So, si mimi nitaachia hapo. Sasa, leo, najua leo nimekuwa na mambo mengi sana. Yaani, mande nyane na mama nenga baka mapesa mbulira bulayi. Tawe, lano shikhulakhola khulapanga ta. Alafu nakuja leo ilikuwa ni sherehe ya huyu kijana wetu, alafu tutapanga ile siku, alafu tutakuja tunafanya mambo yetu. Si ndio mama? Mrio mno sana, wacha Mungu akaendelee kuwapigania na akaendelee kuwaongoza. Asanteni sana.
Haya. Pigia mheshimiwa makofi. Kholera oye! Kholera oye!